Mungu ni mwema, ametupa neema katika wiki hili. Tunatembea na somo linalosema pasipo maono watu wanaangamizwa. Pasipo maono watu huacha kujizuia, wanafanya mambo kiholela, hawaendi kwa budget. Biblia inasema ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyeiona lulu kwenye shamba mahali, akauza vitu vyake vyote alivyo navyo, akawekeza kwenye lile shamba, kwa sababu pale mahali pana lulu. Akijua nikipata lulu nimepata vyote. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini utajuaje kwamba pana lulu? Utajuaje hapa ndipo ambapo nikiwekeza? Sasa watu wamekuwa wakijaribu jaribu, anagusa hapa, anagusa pale, ameona huyu anafanya hiki na anakurupuka, akiingia hasara anageuka, anasema kuna hiki kingine, anapigizwa, anarudi huku, mwisho amebaki amechanganyikiwa, hana mwelekeo. Lakini sisi tumejaliwa kuzijua siri. Haleluya, haleluya! Sisi tumejaliwa, tunayo neema ya kujua siri. Wenye siri ndio wanatawala dunia. Wenye siri ndio wanatawala dunia. Wewe unapita pita tu, lakini wapo watu wanajua siri za nchi hii bwana. Utaropoka ropoka tu, wanakuchora tu. Na sisi kwenye ulimwengu wetu wa roho tumejaliwa kuzijua siri. Acha wajue kwenye mambo yao. Kila mtu ana password yake. Ukiwa na password ya mtu utachomoa hela zake. Password ndio inaitwa siri. Lakini tumejaliwa kujua siri. Bwana asifiwe. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Tunaujua ufalme wa mbinguni umebeba kila kitu hapa duniani. Umebeba kila kitu hapa duniani. Na hizo siri ndizo ambazo tunaendelea kuzisema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jana tuliona kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetujulisha hizo siri. Na leo nitafundisha jinsi ya kupokea na kufanyia kazi hizo siri. Maana watu wameambiwa, wameelekezwa, lakini hawajui jinsi ya kupokea na kufanyia kazi hizo siri. Ukipata siri, ukipata maono ya mbinguni, Mungu akikufunulia ulimwengu wa roho, akikuonyesha mambo yanavyoendelea kwenye hii dunia, utakuta uko mbele ya wenzako. Unajua vitu wakati wenzako hawajui. Unajua hii dunia tunayoishi mambo yake tayari, yani maisha yako mpaka utakufa tarehe ngapi inajulikana. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia wote waliokufa walikuwa wanasema, Yakobo anasema sasa ndio naondoka hivi. Kwa maana yani tayari alikuwa na taarifa. Bwana asifiwe. Naondoka, anawaambia we mtoto itakuwa hivi, na anaanza kuwasemea na watoto wake, wewe utakuwa hivi na hivi, wewe utakuwa hivi na hivi, wewe utakuwa na hivi. Hizo siri zipo. Bwana asifiwe. Wewe utakwenda hivi na hivi, wewe utakwenda hivi. Paulo anasema nimepiga vita, mwendo nimeumaliza, sasa naenda kumiminwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maisha yako yote tayari. Sasa mwingine anasema sasa ingia kwenye ufalme wa Mungu. Leo nitakwambia jinsi ya kuzipokea hizo siri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa nini watu wanapigwa na shetani? Ni kwa sababu ya kutojua. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 11 anasema shetani asije akapata kutushinda. Kwa nini asitushinde shetani? Kwa nini shetani asitushinde? Anasema kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Hatukosi. Tumepewa neema ya kujua shetani anawaza nini. Bwana asifiwe. Ila ukipokea mawazo ya shetani umeumia. Ndio kinachofanya watu washindwe kila siku. Leo wakati na tafakari haya mambo nikagundua kumbe shetani na Eva walikuwa wanaishi tu kule bustani ya Edeni. Anapishana naye kila siku tu. Nyoka wanaongea, wanapiga naye story. Tunaweza shetani tukae naye pasipo na shida. Lakini shida inaanza pale ukipokea wazo lake, ukalifanyia kazi, umeumia. Ukaacha kitu Mungu alichokuambia, ukachukua ambayo shetani amekuambia. Hapo ndipo watu wanaanza kupigizwa. Sasa badala ya kung'ang'ana na kukemea mapepo, kwa nini yananitesa? Kwa nini yananionea? Kumbe ni kuangalia hivi wapi nilipoangukia. Anasema kumbuka ni wapi ulikoangukia ukatubu. Bwana asifiwe. Kuna mahali ambapo ulilipokea wazo la shetani ukalifanyia kazi, ndio maana biashara yako iko kama jinsi ilivyo. Kuna mahali shetani alikupa wazo ukalichukua ukaliingizia kazini. Sasa unakuta watu wamebaki wanazozana, wewe ulifanya hivi, wewe ulisema hivi, mbona ilikuwa hivi, kwa nini hali ni ngumu? Lakini kumbe shida ipo kwenye kichwa. Uliingiza wazo gani ukalifanyia kazi? Nilikuwa nasoma kitabu cha Mwanzo 3. Mwanzo mlango wa 3. Yaani stori zilikuwa za kawaida tu, lakini angalia nani unayeongea naye, itakukosti maisha yako yote hilo wazo katika kichwa chako. Anasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti, yani mtu mpaka aanze na eti, inaonekana mlizoeana. Akamwambia eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Ni stori, watu ni kama vile wamezoeana. Mimi nakwambia shetani tunaongea naye tu mara kwa mara. Hata sasa hivi kuna mtu anambia unasikia, achana na hiyo. Yaani shetani tuko naye mtaani, tunazunguka naye. Kiangalia hata Yesu alipokwenda, yaani walikuwa naongea, akamchukua Yesu wakapanda naye gorofani juu, akamwambia unaona ise, cheki cheki cheki, hii ndio Arusha yenyewe, cheki gorofa hizi. Unajua naweza nikakupa yote hii. Kwa hiyo kuna wakati mawazo yanaendelea kichwani, ni shetani unayeongea naye. Lakini hapa anatuambia shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra. Tunajua kabisa hiki kinachoendelea kichwani mwangu ni nani amekileta. Ni lazima uwe na jibu la kumpa. Bwana asifiwe. Ndio maana ukisoma katika Wakorinto wa pili 10:5 anazungumza vita kuu tulio nayo. Wakorinto wa pili 10:5 anasema tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo. Kila fikra ipate kumtii Kristo. Kumbe kazi ya Eva pale angeng'ang'ana na fikra ambayo Mungu amemwambia. Angeendelea kusimama na msimamo ambao Mungu amemwambia. Lakini alipoona anaweza akawa anachosema ni kweli, huyu Mungu naye, ngoja nijaribu basi na upande huu. Ndicho kikamtokea Kilichomtokea. Na mambo mengi yanatupata leo kwa sababu tulipokea wazo la shetani. Sasa wazo huwa linakujaje? Kama nilivyokuambia, watu wanapoongea kama hapa, shetani anakuja anaongea naye, anaongea. Ndio maana ni kitu cha muhimu sana kusikia Mungu anasema nini. Kusikia Mungu. Kuna mmoja akaja akaniambia, mtumishi, hebu naomba niombee, nataka niwe kama Daudi. Kabla hajafanya chochote anasema, je, niwapandie au nisiwapandie? Nilimpenda sana yule mtu. Sasa Daudi kuna kitu alikuwa nacho. Alafu Mungu anambia nenda, unakwenda kufanikiwa. Kwa nini tusiwe na kiu ya namna hiyo? Kujua Mungu anasema nini. Siku zote unapofanya kitu ambacho Mungu hajasema, unampa uhalali shetani kukutesa. Turudi katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 28. Kumbukumbu la Torati 28. Ninapozungumzia habari za siri, ni taarifa unazozipata kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Kumbukumbu 28:1. Kumbukumbu 28:1. Tunazipataje siri za Mungu? Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, haleluya, kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Hapa tumesikia anasema ni kuagizayo leo. Yaani hata leo kuna mambo Mungu anakuagiza. Bwana asifiwe. Hii ilikuwa ni mamiaka yaliyopita huko, lakini anapokuambia leo, bado hata wewe unaambiwa leo. Bado Mungu anayo maagizo kwa ajili yako. Bado Mungu anayo maelekezo. Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana. Ukipata neema ukapata kuisikia sauti ya Bwana. Ukipata neema ukasikia maelekezo ya Mungu, sikia mambo yanayokufanya. Anasema Mungu wako kwa bidii. Kumbe kusikia inahitaji bidii, na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Kwa nini hatutukuzwi? Kwa nini kuna mambo hatuyapati? Umeisikia sauti ya Mungu? Kumbe siri ipo katika kuisikiliza sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu inahitaji bidii ili uweze kuisikia. Alafu sio kuisikia tu, anasema kutunza kuyafanya maagizo. Kuna watu kwenye ndoa zao walipewa maagizo. Kuna watu kwenye maisha yao Mungu amewapa maagizo, lakini wameshatoka nje ya reli, hawafuati yale maagizo Mungu aliyowapa. Ukiona pana vurugu yoyote, ukiona mambo hayaendi, rudi. Mungu alikuagiza nini? Mungu alikupa maelekezo gani? Kila mtu ana maelekezo yake, na kama huna maelekezo yoyote, anasema tafuta kuisikiliza kwa bidii. Bwana asifiwe. Inahitaji bidii. Hivi Mungu ulinielekezaga nini? Je, bado nafanya kile ulichonielekeza? Bwana asifiwe. Tunaona Eva na Adamu waliishi kwa amani wakiwa wanafuata maelekezo Mungu aliyowapa. Lakini siku walipofuata maelekezo ya shetani, ndipo mambo yalipoanza kuharibika. Ndoa zinaanza kuharibika unapofuata maelekezo ya shetani. Biashara yako inaanza kuharibika unapofuata maelekezo ya shetani. Na nimekuambia shetani tuko naye kila siku. Yupo, anaongea na sisi, Anatushawishi, anatushauri, eti ziko nyingi tunakutana nazo. Lakini siku zote ng'ang'ana kusikiliza sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mapepo tumeyaleta wenyewe. Kuna vitu tumeviruhusu sisi wenyewe kwa kutoisikia sauti ya Mungu. Mimi nakwambia hata useme fire mara 70, hilo pepo litakuangalia tu usoni, kwa sababu hujaisikia sauti ya Mungu. Usipoisikia sauti ya Mungu, usiposikiliza maelekezo ya Mungu, sema vyovyote usekavyo sema, utakuta yatakupata yatakayokupata. Sasa tunaambiwa kwamba ukisikiliza sauti ya Mungu, nini kitakutokea kwenye maisha yako? Anasema kwanza Mungu atakutukuza hapa duniani, na baraka hizi zote zitakujulia na kukupata. Zitakufukuzia. Sio sisi tufukuzie baraka, sisi tung'ang'ane na sauti ya Mungu. Alafu baraka sasa, yuko wapi huyu? Bwana asifiwe. Ndivyo neno linavyosema, zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Anzisha duka, lima shamba, baraka zitakuja zenyewe. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Hapa sio kwa sababu umepiga faya sana, umefunga sana, ni kwa sababu umefanya nini? Umeisikia sauti ya Mungu. Ndicho kitu ambacho unatakiwa kuwekeza kwa nguvu zako zote, kusikia Mungu anasema nini. Anasema utabarikiwa unapoingia, utabarikiwa unapotoka. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Haleluya! Hata hujakemea wanabamizwa wenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vita tumejitafutia wenyewe, lakini Mungu anasema atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Mwingine dirishani, mwingine mlangoni, yani wanachomoka. Bwana ataiamuru baraka inaamrishwa ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako. Yaani wewe weka tu mkono pale, utashangaa. Naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kukifanya sisi ni nini? Ni kushika maagizo ya Mungu na kutembea kwenye njia za Mungu. Watu wengi hawatembei kwenye njia za Mungu. Watu wengi hawafuati maagizo ya Mungu, wameacha. Lakini wanaomba sana. Ndio maana hakuna matokeo. Anasema na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana. Wangapi wanataka mafunuo ya hazina za Mungu? Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nao utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Haleluya! Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nao utakuwa juu tu wala hui chini. Anarudia sasa msisitizo. Ameanza na amerudia kusisitiza. Using'ang'ane tu, mimi ndio kichwa, Mimi sijui nini. Follow instruction. Au sio mwalimu? Anasema utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Maana mwingine anasikiliza maelekezo, anayaangalia tu, hayafanyii kazi. Msipo kengeuka katika maneno ni waamuruyo leo, kwa lolote kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Haya sasa, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana. Kinasisitizwa sauti ya Bwana, sauti ya Bwana. Anasema hivi leo. Kumbe hata leo Mungu anaongea. Anasema Mungu wako usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Naona zimeandikwa hapo. Mimi nasikia hata kichefuchefu kuzisoma. Lakini ndio zimetuandama, ndio tunakimbizana nazo. Utashangaa hata kwenye maombi yetu ndio tunapambana na hizo laana. Tunapambana, au niziseme kidogo? Ngoja. Ngoja. Nikisema unanyosha kidole kama. Anasema utalaaniwa mjini. Maana ya laana ni nguvu ya kutofanikiwa, na baraka ni nguvu ya kufanikiwa. Yaani wewe ukigusa tu kitu tayari umechukua tu ngogwe, yani zinalipa mara 10. Yaani umefanya hivi, hiyo inaitwa baraka. Niambie wewe, umeweka mtaji mara ya kwanza, umeliwa na mtaji. Umekopa hata ya kurudisha hujui. Hiyo ndio inaitwa laana. Na sasa sababu ya laana tumeisikia hapa, sauti ya Mungu. Anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Mbona watu hawanyoshi vidole? Litalaaniwa kapu lako la chombo cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako, watoto na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako, vikuku vyako, wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo. Kuna wengine ni nuksi, akiingia mahali tu mambo yanaharibika. Hebu tuachane na malaana, ila tuangalie jamani, tunaisikiaje sauti ya Mungu? Naona kila mtu anatamani sasa, natamani tunaisikiaje sauti ya Mungu? Twende Zaburi 89. Simple. Hallelujah. Zaburi 89. Mungu anatamani tuishi kwa ushindi siku zote. Na ukisoma Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haya ndio maarifa. Tunateseka, tunahangaika kwa sababu tumekosa maarifa. Zaburi 89 mstari wa 13. Tuanzie yule mstari wa 13. Anasema mkono wako ni mkono wenye uweza. Wewe uliyeokoka, mkono wako una nguvu, mkono wako wa kuume umetukuka. Hivi ndivyo Mungu anavyotaka tukae duniani. Haki na hukumu ndio msingi wa kiti chako. Fadhili na kweli za hudhuria mbele za uso wako. Heri watu wale. Heri maana yake wamebarikiwa watu wale waijuao sauti ya shangwe. Haleluya. Na kwa haki yako hutukuzwa. Maana fahari ya nguvu zao ni wewe, na kwa radhi yako pembe yetu itatukuka. Maana ngao yetu ina Bwana, na mfalme wetu ni wake mtakatifu wa Israeli. Ndipo ulipoambia watakatifu wako. Sikia sasa jinsi Mungu anavyoongea na watakatifu wako. Anasema ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwao. Mungu anaongea kwa njozi. Kuna ndoto nyingi tunazipuuza, Lakini zimebeba ujumbe, zimebeba maelekezo. Mtu anasema mi hata ndoto wala siotagi, sijui mara ya mwisho. Yaani wewe pepo wako ni wabaya kuliko heri anaota anayeliona jini mahaba linakuja kuliko wewe ambaye huoti chochote. Kuna mmoja yani mimi wala alinisumbui, lakini kila nikiamka nimechoka. Kumbe linakuja linafanya vitu vyake na wala huna taarifa. Mungu anaongea na watakatifu wake. Tunapolala mwambie kabisa Mungu ndio nalala. Kuna vitu uliongea na mimi wakati akili zipo nikawa sikuelewi, maana mishe mishe zenyewe. Sasa nalala, hebu ongea na mimi. Unapolala hata uone majitu yanakunyonga, mang'ombe yanakukimbiza, usiseme na kemea mandoto haya nayafuta. Mungu anakuonyesha ulimwengu wako wa roho ukoje, vitu gani vinakufuatilia. Mwanangu, ona kuna hivi na hivi. Sasa badala ya kuomba Mungu akupe tafsiri, ndivyo alivyofanya ni nani yule Nebukadneza na Farao. Wameota ndoto kweli imenitia hofu, lakini maana yake ni nini? Yusufu anawaambia wale wenzake kule gerezani, hapana, wamekaa wamefadhaika. Akasema msifadhaike, yuko Mungu anayetoa tafsiri ya ndoto. Na ndipo maana nakwambia yuko Mungu anayekufunulia ndoto na anakupa tafsiri zake. Bwana asifiwe. Nebukadneza alisema naua wote, kwanza mniambie nimeota nini, alafu pili mnipe tafsiri ya nilichokiota. Watu nusu wafyekwe vichwa kwa sababu mfalme ameota kitu hakikumbuki. Na wengi wanasema naotaga lakini sikumbuki, na anaona ni kitu cha kawaida tu. Ndipo Daniel akasema usipate shaka mfalme, watu wanaomjua Mungu wao, hajui hata ameota nini. Akasema twende. Akatoa siku 3, akaingia kwenye maombi na rafiki zake, wakaomba, wakaomba, Mungu akawaletea picha. Wewe unapoota ndoto fulani imekufadhaisha, unafanya nini? Unachukua hatua gani? Ndio maana unaona kabla mimi nakwambia tatizo au chochote kilichokupata, Mungu alikwambia tu. Ni kwamba ni kichwa ngumu au ndio walishatoboa macho yako na masikio yako usikii. Mungu anaongea watu, anaongea na watu, lakini hawako tayari kuisikiliza sauti ya Mungu. Hapa anasema Mungu anaongea na watakatifu wake kwa njia ya njozi. Anakuja kusema nao, anawapa maelekezo, lakini watu wanapuuza. Danieli aliingia kwenye maombi ya siku 3 akimlilia Mungu, unasema nini? Mbona sikuelewi kwenye jambo kama hili? Hebu tufike mahali tuombe Mungu aseme na sisi. Matatizo mengi yametupata kwa sababu ya kutoisikia sauti ya Mungu na kufuata maelekezo. Tumejikuta tukiingia kwenye laana, tutakemea, tutalipua, tutapiga mpaka kozi kauke, lakini tunarudishwa pale pale. Mtakapoisikia sauti yangu, mapepo yanapata uhalali kwa sababu ya wewe kutoisikia sauti ya Mungu. Kabla hujamtoa pepo, jiulize ameingiaje? Amepitapitaje? Amepitia kona gani? Kuna mahali. Ndiyo maana tunatakiwa tuwe na muda mwingi wa kuomba rehema. Mambo mengi tumeyakoroga wenyewe. Tusimame mbele za Bwana. Haleluya. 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 Mstari wa 89 anasema, nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamuonea, wala mwana wa uovu hatamtesa. Huyo Daudi wa leo ni mimi na wewe. Mungu anajua adui anatuwazia nini, yuko tayari kutufunulia mambo mapema. Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, nataka kuisikia sauti yako. Baba mtakatifu, Mungu mwaminifu, Chochote kilichozuia mimi kuisikia sauti yako Bwana, chochote kinachozuia mimi kufuata maelekezo yako Bwana. Rimo koposa katana mandorobosata limondorobokotene mekikamasa. Wengi wanapita mahali pagumu sana, wengi wanapita katika nyakati ngumu sana, lakini hawataki kusikia sauti ya Mungu. Na Mungu anaongea, Mungu anaongea. Ni kwamba umeamua kukataa kuisikia sauti ya Mungu. Nasema usimlaumu Mungu kwamba haongei. Mungu anaongea. Mungu amekusemesha. Mungu ameongea na wewe, amekupa maelekezo, lakini mazoea yamesababisha watu wakaipuuza sauti ya Mungu. Liboko sana lepe kikobota. Mungu niwezeshe kuisikia sauti yako, nisaidie nisiipuuze Bwana. Kuna siri nyingi ambazo Bwana ameziachilia kwetu. Kuna siri nyingi ambazo zingetusababisha leo tuwe mabilionea. Kuna siri nyingi tumepuuza maelekezo ya Mungu. Tumepuuza maelekezo ya Mungu, tukajichagulia njia tunazozitaka wenyewe. Limo kolomonda ramanta teneme kikomona lepe kinaka moko poko seketenika lamana ropromoko poko seketenika lamana ribromoko poko seketenika lamana eteneme kikamoko tetete ropromoko poko tenika lamanga. Tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo. Lama kotene mekika. Leo tunakwenda kuangusha mawazo ambayo hayataki umtii Mungu, hayataki ufanye kile Mungu anachokuelekeza. Angusha. Kuna mawazo huwa yanakuondoa kwenye laini, kuna mawazo huwa yanakuondoa kwenye kile Mungu anachokuambia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naangusha, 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 naangusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila fikra yangu, kila mawazo yangu yapate kumtii Kristo. Anachokisema Kristo ndicho nikitendee kazi. Maelekezo yake niyafanyie bidii, niwe na bidii kutenda mambo Mungu anayonielekeza. Chochote kinachonizuia kufanya kitu ambacho Kristo amenielekeza, lopokoseketeniza zopototopokotenikala. Wengi wanajua kabisa Mungu alichoelekeza, lakini mijadala na nyoka ya imetuondoa kwenye line. Tumejaribu vitu ambavyo havitokani na Mungu. Likamoko seketa. Maisha yangu ya kila siku, mwenendo wangu wa kila siku, Baba nisikie sauti yako. Chochote kinachonitoa kwenye maelekezo yako, liko moko seketenita tono moko poko seketete lingamata, naangusha kila fikra ipate kumtii Kristo. Mawazo yangu, kutafakari kwangu, lika moko seketete lobokotenikata. Nimekataa mawazo ya ujinga yanayoniondoa kwenye kusudi la Mungu, kwenye kile Mungu alichoniitia. Najua baraka zangu zipo katika kuisikia sauti ya Mungu, katika kuitii, kuitekeleza, kufanya kile Mungu anachoniagiza. Liko moko tenika. Nipe neema ya kuisikia sauti yako, masikio yangu yafunguke, macho yangu yaone. Lika moko seketete. Zamani walikuwa wanaenda kwa muonaji. Zamani alikuwepo mtu maalum aliyeandaliwa ili aseme, wamsikilize. Anaingia patakatifu pa patakatifu, asikie cha Mungu, awaambie watu. Mungu amebadilisha, ametupa Roho Mtakatifu. Roho poko sekete telebetanaka onorabo sekete tenebesindorobos. Oh Baba, tupe neema ya kuongea na wewe Roho Mtakatifu. Tuwezeshe repete nikolomondo otana mangano robosata. Roho Mtakatifu tuko naye, Roho Mtakatifu tuko naye usiku na mchana. Onorobokopoko sekete nikalamano Lomondorobokotenikalamanda. Unapoamka sema, nimeamka Roho Mtakatifu, ni wewe umeniamsha leo. Unasemaje leo? Una maagizo gani leo? Nifanye nini Bwana? Lepetenika ondorobosete, ndio naingia kwenye biashara leo. Roho Mtakatifu, una jambo gani kwa ajili yangu? Ndio naelekea kazini sasa. Roho Mtakatifu, nifanye nini leo? Niko tayari. Roho sekita anakutamani tena, anakuonea wivu. Limokopokosekita anakutamani, anatamani, anatamani umsikilize, anatamani umsikilize, anatamani libosondoro ora masakatenemekika robokopoko sekita nakalama rimondorobokotenikalamandorobokotete rimosondorobosete. Asante Bwana, asante, asante. Robokopotete tenemeketete. Kutii ni bora kuliko sadaka. Mungu mwaminifu, nipe neema ya kutii sauti yako, maagizo yako, mausia yako, maelekezo yako, iwe ni kiu yangu kuliko chochote. Bwana, ninajua umeamuru baraka kwa ajili yangu. Nikolomondo robosetenika lopokotenika lomosendereta ribromokopokoseketenika lamantata robokopokoseketenika tata. Asante Bwana, asante Alfa na Omega. Oh, rimondo roboseketenika lamana atanamando robokotenika lamanderesi robromokopokoseketenika lamande jemekitonomokolomonda. Asante Baba, asante Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Utasema nasi tutasikia sauti yako. Rimokopoko seketenika lamanda na masakati. Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa, o mawazo, wazo ya moyo, maneno, neno ya kinywa changu yapate ate kibali mbele. E Bwana, Bwana na Mwokozi wangu, Mungu ni mwema, mwema, mwema. Mungu ni mwema, mwema, ni mwema. Baba, asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Mwezeshe kila mmoja Bwana kuisikia sauti yako na kuifanyia kazi, Bwana wa mabwana. Mungu uko karibu sana na sisi Bwana, tupe tu neema ya kuisikia sauti yako Baba, badala ya kuisikia sauti ya shetani inayotukatisha tamaa, inayotutia hofu, inayotufanya tuone wivu kwa ajili ya wengine, inayotupa chuki tu, kukata tamaa, ni sauti ya shetani. Tuisikie sauti yako Bwana, kuna mahali tunaelekea. Bariki matoleo, bariki watu wako waliofika mahali hapa, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki kila mmoja ambaye anatufuatilia kupitia YouTube na radio. Kwa neema yako Bwana, nenda pamoja naye, usimwache hata mmoja. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, amen. Barikiwe na Bwana.